Anayemjua Mzee Beja, huyu Mzee Beja na kikofia chake chekundu na kufungwa vikoi va Mijikenda, akiambiwa yeye ni mzee wa Kikaya na mzee wa Mijikenda, hata kama hana simu ya flat screen, huu ujumbe umfikie Mzee Beja. Mzee Beja, tukikuona tena ukifanya vituko unavyofanya, twaja kukutia mafuta ya moto sisi kama Mijikenda. Ni upuzi gani huyu? Unaitwa na kina sijui nani, watu wa UDA wanakuita, wanakupatia vishilingi 5,000, 2,000, unavalishwa vesti na kikoi cha Mijikenda. Unaanza kusimama ukisema Sarai alikuwa amesimama anatetea mashamba yetu. Tangu lini Sarai akatetea shamba la Mijikenda? Tangu lini ukamsikia Sarai akisimamia mashamba ya Mijikenda akatetea mashamba ya Mijikenda? Wamjua Sarai ama wamsikia wewe? Ulimuona wapi akitetea shamba la Mijikenda? Kama angekuwa kweli anawapenda Mijikenda, angekaa chini akasema hii Mombasa haifai kutawalwa na mfanyikazi. Mzee Beja, tafadhali, tumekuangalia muda mrefu, twakuheshimu na twakupenda sana mzee wetu wa Mijikenda. Funga tumbo, wacha njaa. Njaa imezidi baba yetu. Kuna wazee wa Kiswahili, kuna wazee wa Kigunya, kuna wazee wa Kiswahili. Umewasikia wakisimama wakifanya upuuzi kama huo mnaofanya. Mijikenda ni shida gani mko nayo? Baadhi yenu Mijikenda muna matatizo gani? Hizi njaa zenu wakati kura ukifika, amujui vile mnavyofanya jamii zenu za Mijikenda. Unamwona mtu hapo macho yake mekundu kama sijui kaenda kwenye kaya. Ati oh, wajua Sarai hakusema kwa ubaya, alisema akitetea mashamba yetu. Mashamba ya kina nani alikuwa anatetea Sarai? Tangu lini Sarai akaanza kutetea haki za Mijikenda? Mwaka gani? Mzee Beja na hawa mama mumesimama simama hapo ambao hamujielewi na madera yenu ya kuparara, tutakosana safari. Tutakosana tena, tutakosana vibaya sana. Ukifuatwa na mwanasiasa akikwambia maneno, kaa chini uangalie haya maneno mimi ningeenda ngiyasema yateka wapi jamii yangu ya Mijikenda yote. Kwani hawa Waswahili hawana mashamba hawa? Hawamjui Sarai? Umeona hata mmoja akimtetea? Kwa sababu wanamjua ni ndumakuwili. Lakini kila saa huku kukiwa Mijikenda mshaekwa, mkapatiwa vikombe vya kaure na chai, mkapatiwa mkanywe, hususan Mijikenda ambao ni Wagiriama. Acheni kutuzengua. Acheni kutuzengua. Huu muda wa tuko nao sio kuzengulika tena. Mambo ya kutumiwa na Waswahili na Waarabu, wacheni. Tumechoka na nyinyi. Sisi generation ambayo tuko tunajaribu kuweka mambo sawa sawa, nyinyi mnazidi kulikoroga huku nyuma. Sisi hatutasema hapa tunatengeza jamii ya Mijikenda na tunaekea Mijikenda sawa sawa, na nyinyi huku nyuma mnajikoroga kwa sababu ya njaa zenu. Njaa zenu wacheni, mumekula miaka hiyo yote haziwasaidii. Mzee Beja na grupu yako, tumekupa warning mzee wangu. Hatutaki kuona upuuzi tena. 2022 mlikuja mkalipwa pesa na Mishi Mboko, sijui mkaenda mkasema mama oh, Sonko sijui amefanya nini. Tangu Mishi Mboko alivyokaa kwenye kiti amewatetea, amewafanyia nini kama Mijikenda? Mumefanyiwa nini kama Mijikenda? Huu upuuzi katika Mijikenda, especially ndugu zetu wa Giriama, hatutaki kuona. Na kila saa mimi nikisema Mijikenda wa Giriama mumekuwa kazi yenu ni kuvuruga unity. Watu wakisema wanashikana, Mijikenda wa Giriama ndio wa kwanza kuja kucomplain. Tumechoka na nyinyi, tumechoka. Tangu nyinyi mwanze kusema nyinyi ndio wengi, nyinyi ndio wazee wa kaya, nyinyi ndio nini, ni faida gani tumepata zaidi ya kutumiwa? Mashamba yetu yanakwenda. Kujeni muone mama zetu wanavyonyang'anywa mashamba huku. Ni shamba gani Sarai alitetea mtu? Mwamjua Sarai nyinyi ama mwamsikia? Kama alikwenda akateleza mdomo wake ambao usiokuwa na nanio, atafute vile atapigana nao wengine wako juu kwa wanaotaka kumtoa katika kiti. Lakini Mijikenda sisi tuache kubeba ufala. Mlikuja mkatengezewa chama na Balala, mkaanza kusema pwani si Kenya. Pwani si Kenya. Mwisho mkapigwa mpaka mkaumizwa mbegu za kiume. Mkatafuta mahali mkakaa mkanyamaza. Juzi tena nimeona tena Najib Balala ameamsha watu, wamekuwa kwa chini ya mti. Wameanza kusema sijui MRC, sijui ushoga gani, sijui ujinga gani. Ni upuzi gani unakuanga na Mijikenda lakini? Ni nini kila tukijaribu kuamsha hamuamki? Ni nini kila tukijaribu kuambia muungane hamutaki kuungana? Kila saa. Wagiriama, you are the betrayer of unity. Sio nyote, lakini baadhi yenu tuomba mrudishe akili mahali pake. Mimi mtanichukia sana. Lakini mimi mkinichukia, kaeni chini mujiulize, haya anaozungumza Batuli ni kweli ama ni uongo? Sarai hajulikani na Waswahili wa Mvita. Hajulikani na Waswahili wetu hapa. Mumeona hata Mswahili mmoja akisimama? Mumemuona hata sultani akisimama akasema Sarai sijui nini? Kwa sababu anamjua ni ndumakuwili, hafai. Hata likaoshwa Sarai alifai.
Lakini sisi imekuwa sisi ni watu wa kubeba makasha mabovu. Kila mtu akishakataliwa huku aje abebwe na Mijikenda. Hatutaki safari hii. Na mzee Beja tumekwambia fanya adabu yako mzee wetu. Fanya heshima yako. Hatutaki tena kukuona katika TV sijui ukibwata maneno hapo umaumo utafikiri wana njugu za kuchemsha. Tafuta mahali ukae. Ufi na njaa wakati wa kura si ndio wakati wa kushiba peke yake mzee Beja. Acha huo wazimu. Na nyinyi dada zetu wakati wenu wa kuvalishwa madera, mkivuta unga, mkifanya nini, mkipatiwa maunga, mkipatiwa nini, mkipatiwa unga wa dola. 2027 amkeni. Watoto wenu ndo wanavuta unga huku. Nyinyi ndio hamuna basari, mashamba yenu ndo wanaokwenda. Tumieni akili safari hii. Kenya nzima imeamka, kila kaunti. Safari tunataka Mijikenda muamke. Alafu la mwisho ninalowaambia, tumekosewa sana na Mijikenda ndugu zetu miaka iliyopita. Kuna Mijikenda wengi tumewaweka katika viti, hawakutusaidia. Lakini saa hii ni wakati wa kuganga yajayo, yaliyopita si ndwele. Tujikumbushe kusamea. Hata kama Dalu tayari pale hajaandika watu, Saidi Mwachinago KPA amekaa amekalia kiti hata hajitambui, na wengine ambao wako mbele, tuachane na wao, tutafute wale wako na afadhali tuwaweke. Hatuwezi kushinda tukisema Mijikenda hawatufai, watufai, ndio wetu Mijikenda. Hatuna wengine. Chako ni chako. Huwezi kwenda ukachukua Mswahili pale town ukamwita wako. Wantoka kweli katika mifupa yetu Waswahili. Wantoka kweli katika mifupa yetu Waswahili. Kweli wantoka katika haya magoti yetu. Waswahili wantoka katika haya magoti yetu wa Mijikenda. Lakini hakuna siku sasa utakwenda kumshika mwite wako. Sote wamoja, sisi Waswahili na Mijikenda sote wamoja. Tumeelewana? Sio ni Mwarabu mimi pale. Lakini kaeni chini muelewe, wao pia wana watu wameoza, kina Mohamed Fakis wameoza. Hawa watu wao wamekaa kwenye kiti, si wao wana mtu yuko na Abdul Swamad yuko kwenye kiti na si wanateseka kama sisi. Tunanunua unga kama sisi. Ukifika Kibokoni King'orani wanateseka, wanapita kwenye mavichochoro yenye maji machafu, watoto wao hawana security kama wao, waibiwa kama wetu. Haya. Sasa yale ya nyuma yalopita yamepita ndugu zangu. Saa hizi tuwajaribuni tena. Tukimwona Lungazi amewekwa kwenye kiti, tukimwona Boga tu support ni Mijikenda. Tumeelewana? Wasomali wamebeba watu wao kule Northeastern. Adan Duale akiguswa saa hii utasikia Wasomali, usimguse ni wetu. Lakini ukifika Garissa hakuna hata moja aliyomfanyia. Lakini wanahesabika kwa sababu iko national government. Tumeelewana? Tutawarekebisha tukienda safari hii. Mahali tunakwenda after 2028 tutawatia moto. Kwa hivyo Mijikenda tusimameni, tushikaneni, tuacheni kutumika. Kutumika umefika mwisho. Watoto wetu wanaumia, mashamba yetu yanakwenda, hatujielewi. Kila kaunti mimi ninayotembea nikienda nakuta watu wameshikana, watu wamebebana, watu wamejua lazima wasapoti watu wao ndio wapate kuendelea mbele. Watu wameacha pia kupigia watu wenye pesa siasa. Wanachukua watu wao wanaowataka katika majumba wawafanyie kampeni. Lakini kuja huku kwetu Mijikenda hawataki kumpigia mtu wao kura, yuko pale chini, wanachukua mtu wa kuja. Nenda ukaone Jomvu. Mijikenda akisimama kama MCA wa Jomvu hawamtaki. Wanakwenda kupigia Wajaluo, wanapigia Wakisii, wanapigia nini, alafu mwisho mnasema hamuna maendeleo. Hatusemi Wakisii ni wabaya. Hatusemi Wajaluo ni wabaya. Lakini mnafaa muangalie ni nani. Kuna wale wetu wamezaliwa hapa Mombasa. Tunawajua. Wamekulia hapa, wamesomea katika shule zetu, wana understand shida zetu. Wewe utachukuaje kura yako mpigie mtu akuja? Hata huku muona mkienda naye skuli, humjui yuko wapi, alafu atakaa MCA. Ndio maana wanahama wanaenda wanakaa Nyali. Kwa hivyo mzee Beja, tumekupa warning. Kama nimekukosea mzee wangu pole. Lakini sasa chukua leso ya kisutu, funga hilo tumbo lako la njaa. 5,000 uliopatiwa na Sarai saizi nkwisha. Achenini na hiyo tabia Mijikenda. Si kila mtu anaitaka kumwaga uchafu, anakuja anakusanya Mijikenda wanamuongelelea. Si huku MD Ruto amejua Mijikenda nitawafinya na hao wao ndio watanitetea. Wakishapatiwa vitenda vya milioni 2 wako hapa. Wachonyi wale wanaanza kuongeongea na nyinyi ndio munateseka. Mijikenda amkeni, amkeni.